السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونتوب إليه، ونؤمن به ونتوكل عليه ونثني عليه الخير كله، نشكره ولا نكفره ونخلع ونترك من يفجره. اللهم إياك نعبد ولك نصلي ونسجد، وإليك نسعى ونخفض، نرجو رحمتك ونخشى عذابك، إن عذابك الجد بالكفار ملحق. وأشهد أن لا إله إلا الله، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا رسول الله. نشهد أنه بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. فجزاه ربه خير ما جزى به نبيا عن أمته ورسولا عن قومه. اللهم صل وسلم وبارك على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته الغر الميامين. أما بعد، يقول رسول الله صلى الله عليه وسلم في حديث يرويه الإمام الترمذي: ثلاث دعوات مستجابات لا شك فيهن. Katika hadithi ambayo kaipokea Imam Tirmidhi, anasema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kwamba zipo dua aina tatu, dua aina tatu mustajabatun la shakka fihin. Dua hizi hazina shaka ya kukubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha akaanza kuzichambua na kuzifafanua ni dua aina tatu zipi hizo. Akasema da'watu al-mazlum. Dua ya mwanzo ni dua ya yule mtu aliyedhulumiwa haki yake, akaja mtu ima kwa kumshinda nguvu, ima kwa jeuri na kiburi, akamnyang'anya yule bwana. Basi yule aliyonyang'anywa haki yake akasukuma kombora la dua ya kumwapiza au dua yoyote ile, kwa kuwa kanyang'anywa haki yake, basi dua hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala huifungulia milango ya mbingu yote. Kisha akaapa kwa dua hiyo Mwenyezi Mungu na kumwapia yule aliyoomba dua hiyo, akamwambia wa izzati wa jalali, na apa kwa utukufu wangu na nguvu zangu zote, la ansurannaka walau ba'da hin, wewe ulioleta maombi hayo, mimi nakuahidi kukupa kile ulichokiomba na kukusaidia kwa pale ambapo umenyongeka, walau baada hin, hata kama ni baada ya muda, japo sio leo, hata kesho. Kwa hikma yangu mimi najua kwa nini sikupi sasa hivi, lakini nitakupa lazima. Ad-da'watu thaniyatu da'watu al-musafir. Kisha lengo au dua ya pili ni dua ya msafiri.
Nayo dua ya msafiri vile vile ina uzito wake. Anaponyanyua mikono yake musafir, Mwenyezi Mungu anaifungulia milango ya mbingu dua yake ile, na inakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na dua ya tatu ni da'watul walidi ala waladihi, ni dua ya mzazi juu ya mtoto wake. Inawezekana akaomba kwa vyovyote atakavyoomba juu ya mtoto, na mara nyingi dua ikiwa ala inakuwa sio dua nzuri, ni maapizo labda, ni ghadhabu labda za mzazi juu ya mtoto wake, basi likamtoka la kumtoka, akasema kwa unavyonifanyia wewe, Mungu ndiye atakaye kulipa. Ndugu zangu Waislamu, kwa mukaddima wa dua hii tu au hadithi hii ya Bwana Mtume Muhammad, twende katika suratu An-Nisa. Mwenyezi Mungu anasema mwanzo kabisa wa suratu An-Nisa, baada ya a'udhu billahi minash shaitani rrajim, bismillahir rahmanir rahim, ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. Aya hizi mara nyingi sana tunazisikia zinaposomwa katika hafla zawaji. Khatibu anapozungumza au kadhi anapomuozesha mwenye kuoa, ni mara nyingi sana tunamsikia anasoma aya hizi. Kwa mara ya pili msikilize Mwenyezi Mungu anasema nini, upate message nzito ndani ya aya hizi za Sura An-Nisa. Ya ayuha an-nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida. Enyi watu, hapa naambia watu wote, muogopeni Mwenyezi Mungu ambaye amekuumbeni kutokamana na nafsi moja. Wa khalaqa minha zawjaha, na akaumba kutokamana na nafsi hiyo mwenzake, yaani Adam akaumbiwa Hawa, na akajalia kutokamana na wawili hawa wakapatikana viumbe wengi sana, wanawake na wanaume. Kisha mwisho aya anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, na muogopeni sana Mwenyezi Mungu ambaye mnamuomba nyinyi au mnaulizana kumuhusu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, au mnakaa mkijadili hali halisi ya kumuhusu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wattaqul arham, na vile vile ogopeni sana suala la kukata kizazi, suala la kukata koo, suala la kukata ujamaa. Kama mlivyomwogopa Mwenyezi Mungu na suala hili, wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wattaqul arham, yani wal arham, sio muogope Mungu tu, wal arham, na hizi koo hizi ogopeni sana wakati mnapozikata, kwa sababu mwisho wa ukataji wa koo ni mbaya. Katika suratu Muhammad sallallahu alayhi wasallam Mwenyezi Mungu anasema fahal asaytum in tawallaytum an tufsidu fil ardi wa tuqatti'u arhamakum, hivi hili ndilo linalotarajiwa mnapofika nyinyi wanadamu katika mgongo wa dunia, an tufsidu fil ardi, kwamba linatarajiwa lenu la kufanya ufisadi, wa tuqatti'u arhamakum, Na kwamba nyinyi mtakata koo zenu, sisi tutarajie hivyo? Mwenyezi Mungu anauliza. Wallahu la yastakbir. Lakini kuna maana nyingine kabisa kwa nini Mungu anasema maneno haya, kwamba wanadamu hawatakikani kuzikata koo zao. Sasa nini natija ya mkataji wa koo? Ulaika alladhina la'anahumullahu fa asammahum wa a'ma absarahum. Ulaika, hao wakataji wa koo ni wepi ya Rabbi? Anasema alladhina la'anahumullah, ni wale ambao wamelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Nini maana ya laana ya Mwenyezi Mungu? Unaposema Mwenyezi Mungu amemlaani Iblisi, Iblisi bwana ni mal'un. Kwa nini ni mal'un? Na maana ya mal'un ni kitu gani? Mal'un maanahu matrudun min rahmatillah. Ukisikia mtu ni mal'uni, maana yake amefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, na anayefukuzwa katika rehema za Mungu anakwenda katika ghadhab za Mwenyezi Mungu, na mwenye kwenda katika ghadhab za Mwenyezi Mungu anaangukia pale ambapo kwamba Mwenyezi Mungu ameandaa kwa wale wenye kughadhibikiwa. Na unapajua vizuri mahala kwa walipoghadhibikiwa ni wapi. Suala ambalo kila siku tunamwambia Mwenyezi Mungu ndani ya swala, ihdina sirata almustaqim sirata alladhina an'amta alayhim ghairi almaghdubi alayhim wala dhalin, usituingize katika wale waliokasirikiwa. Sasa mal'unun maanahu matrudun min rahmatillah, alolaaniwa ni yule aliyefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, na rehema kubwa ya Mwenyezi Mungu ni pepo yake. Kwa maana hiyo mwenye kulaaniwa harama Allahu alayhi aljanna, labda arudi Mwenyezi Mungu amtizame tena kwa macho ya rehema. Sasa Mwenyezi Mungu anasema ulaika, hao wakataji wako, alladhina la'anahumullah, ni wale ambao Mungu ameshawalaani. Fa asammahum, akawafanya wao musammaha. Kwanza ni viziwi, hawasikii kitu. Wa a'ma absarahum, na macho yao akayapofua, hawaoni kitu. Mal'unin, kisha ni viziwi, kisha ni vipofu, hawaoni chochote katika cha kheri. Wao kathiru shar, ni wingi wa kufanya shari tu. Hii ndio maana ya laana kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa tunapomzungumzia mkataji wa koo, tuna maana kwamba mkataji yoyote wa koo amelaaniwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na tukisema kwamba amelaaniwa, ni maana kwamba amefukuzwa katika rehema za Mwenyezi Mungu, kama turida wa lu'ina Iblis, kama vile alivyolaaniwa na kufukuzwa nani? Iblis. Na hadithi nyingi sana za Bwana Mtume zimeyataja hayo. Qati'ur rahimi mal'un. Na kwa maana nyingine Mtume anasema la yadkhulu aljannata qati', hapoingia peponi yule mwenye kukikata kizazi au mwenye kukata koo au mwenye kuvunja ujamaa. Mtume hasama almas'ala, kisha akasema mal'unun man aqa walidayhi, mal'unun man sabba abah, mal'unun man sabba umma. Amelaaniwa kwanza mwenye kumtukana baba yake, na amelaaniwa yule mwenye kumtukana mama yake. Hawa wote wawili wamelaaniwa. Kwa hiyo yeyote anayemtukana baba amelaaniwa na Mwenyezi Mungu, na mwenye kumtukana mama analaaniwa na Mwenyezi Mungu. Yatupe masala haya katika karne hii ya sayansi na teknolojia. Utakuta watu wanaosalimika kutokana na laana ni wachache. Utakuta ndani ya nyumba labda nyumba nzima ishalaaniwa kwa mujibu wa hadithi ya Bwana Mtume Muhammad. Sababu kuanzia watoto wadogo mpaka wakubwa waliozaliwa katika nyumba ile wote washamtukana baba na mama, na kwa maana hiyo wote washalaaniwa ndani ya nyumba ile.
Na mwenye kulaaniwa ametoka katika rehema za Mwenyezi Mungu. Kwa sababu pia kilima cha kumlani ya kumtukana baba au mama. Mal'unun man sabba walidahu, mal'unun man sabba umma. Sasa tujiulize Waislamu na vijana, mara ngapi tumemtukana baba? Mara ngapi tumemtukana mama? Na je, rehema za Mungu zinashuka katika majumba yetu, katika maisha yetu, katika nchi zetu? Kama kila nyumba hakukosi laana za Mungu 10 au 3, kwa uchache 2. Tazama Sayyiduna Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, siku moja alikuwa amekaa katika jalsa pamoja na sahaba wengine wa Bwana Mtume, anadarsisha wenzake. Akawaambia wenzake waliokaa pamoja naye, liyakum min indina qati'ur rahim, sasa hivi tunataka alokwisha kukata koo yake anyanyuke aondoke. Alokwisha kukata koo ya mama yake, baba yake, aondoke. Hakusimama mtu, kasimama mtu mwisho wa darsa kule, kijana mdogo akanyanyuka mpaka kwenda kwa ammati yake, shangazi yake, akamwambia, shangazi yangu, mimi nimeondoka katika darsa ya Abi Huraira. Alikuwa anazungumzia kwamba kama kuna mtu kakata koo aondoke. Basi mimi nikajionea haya, kwa kuwa mimi na wewe tuna miaka miwili hatuzungumzi, tuna miaka miwili tuna ugomvi kati yangu mimi na wewe. Kwa hiyo nimekuja nipe msamaha wako, naomba radhi. Nimejionea tabu kukaa katika kikao, wenzangu wote wanajitahidi kufuata taa za wazazi wao, na wewe ni mmoja katika jamaa yangu uliobakia. Basi akamwambia, nenda kamuulize wewe Abu Huraira, kwa nini hakutaka mwenye kukata kizazi akae pamoja naye? Mimi nishakusamehe, lakini kamuulize kwa nini kasema maneno hayo. Kijana akatoka mpaka kwa Abu Huraira, akamwambia Abu Huraira, kwa nini ulisema vile? Akamwambia, liannani sami'tu Rasulullah yaqulu inna rahmatallahi la tanzilu ala almajlis alladhi fihi qati'u rahim. Kwa sababu nimesema vile Mtume nilimsikia anasema hata rehema za Mungu hazishuki katika sehemu ambayo yupo mtu ambaye kakata kizazi na kaikata koo. Sasa anakuwa mtu hatari hata anapokuwa pamoja na wenzake. Ndio maana Sayyidina Ali katika wasia wake alikuwa akimwambia mwanawe, la tashabanna qati'a rahim, katika kufuata fuata watu, kuwa pamoja na watu, usiwe ni mwenye kuandamana na mtu anayekata koo lake. Fa inna qati'a rahimin mal'unun fil Qur'an fi thalathati mawadi', kwa sababu mwenye kuwakata koo zake kashalaaniwa ndani ya Qur'ani zaidi ya sehemu tatu kalaaniwa. Kwa hiyo mwanangu, usiandamane naye mtu mal'un, isije ikashuka rehema ya Mungu isifike mahala pake, au laana za Mungu watu wote zikawaenea kwa sababu ya qati'ur rahim. Sasa Mwenyezi Mungu anasema wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham, ay wattaqul arham, ogopeni sana kuzikata koo. Sasa dua ya mzazi kwa mtoto wake ni dua nzito mno. Lakini wazazi, je, ni dua gani tunazowaombea watoto wetu? Ikiwa Mtume anasema da'watul walidi ala waladi, maapizo ya baba kumwapiza mwanawe yanafunguliwa milango ya mbingu, au dua ya mzazi kumwombea mwanawe inafunguliwa milango ya mbingu. Hapo utamkuta mzazi kakaa hana kazi isipokuwa kumwapiza mwanawe tu. Wewe hufanikiwi wewe dunia hii, na nakuhakikishia utaokoka Wewe baba huyo anamwombea mwanao kwa wakati huu, inshallah Mungu atajalia kila unalofanya wewe ufanikiwe. Dua hiyo kishamwombea kwamba kila analolifanya asifanikiwe, kila analolifanya asibarikiwe. Uislamu iko haja ya kujua nini hatari ya kukata koo na nini hatari ya dua ya mzazi kwa mtoto wake. Kina baba na kina mama kule majumbani sio kuwapiga tu, na kina mama ndio mahodari zaidi wa kulani. Mwana haramu wewe, mwana khizaya wewe, Mungu atakuonyesha wewe na hivi na ala. Hivi ni dua mama unampa mtoto wako? Mara ngapi sijui mtu anaweza kufikiria laana alivyolaaniwa na mzazi wake? Mara ngapi sijui anaweza kufikiria dua alizoombewa mbaya mbaya na wazazi wake majumbani kule. Lakini vile vile pia tumewafanya nini wazazi mpaka wanatulani hivyo? Tujitizame sisi tunaolaaniwa, makosa yetu ni nini? Kwa nini imefika hadi mpaka mzazi anasema wewe utaokota vifuu majani, wewe utazunguka ukiokota makaratasi tu, utazunguka ukisoma peke yako wewe tu, dunia hii hutafanikiwa. Kwa nini waseme vile wazazi? Mafundisho yamekuja katika Qur'ani yako wazi kabisa. Waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidayni ihsana imma yablughanna 'indaka al-kibar ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma وقل لهما قولا كريما واخفض لهما جناح الذل من الرحمة وقل رب ارحمهما كما ربياني صغيرا. هاي المفundisho ya Qur'ani, kaifa nataamal ma'a al-abai wal ummahat. Na mara nyingi sana mtu anakaa kila mara anamfikiria mzazi wake kwa kumwombea dua, na mtoto na baba vile vile amfikirie mtoto wake kwa kumwombea successful katika dunia. Ya Rabbana ya dhal karam ya wahiba kulla ni'am. Mmoja katika washairi siku nyingine alikuwa anatusomesha vipi tupende music ya kumwita Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Si bongo flavor. Tunapozungumzia music hapa ni da'wa la silkiya au lugha la silki baina al-abdi wa rabbi. Zamani nilipokuwa katika madrasatul ibtidaiya, alikuja mtu kutoka Kuwait kuja kututembelea, mmoja katika Waislamu wenzetu. So madrasa yetu tulikuwa tukisoma ilikuwa sponsor wake ni bwana mmoja kutoka Kuwait anaitwa Ahmad Muhammad Saleh Shaiji, na yeye ni Mwarabu, alikuwa na pesa nyingi sana. Mungu amjalie kwa sadaqatun jaria aliyoifanya mpaka sisi tukasoma, itamfaa fi dini wa dunya wal akhirah. Kwa sababu ilikuwa tukishiba kwa mlo, kwa sababu kulikuwa kuna madaris nyingine hazisomeki kwa sababu ya njaa. Unakwenda unakula mlo mmoja kwa siku, na watoto wanapenda kula. Mara nyingine hakusomeki kama tumbo linaunguruma, inabidi tena utafute njia za kupata riziki. Lakini akatokea pesa zake akasema tajenga madrasa, na kweli kajenga madrasa kubwa, ilikuwa na tabaka mbili zaidi. Kisha ikawa chakula free na masomo free, hakuna kulipa. Kila mwezi yeye analeta pesa tu zinamiminika, watoto wasome. Sasa tukawa tunajiunga pale. Sasa walikuwa akija wageni kutoka Kuwait, nakumbuka mmoja alitufundisha akatuambia kwamba kuna nyimbo kati ya mja na Mola wake, aimbe amwambie Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Basi akatufundisha nyimbo hii, akasema ya Rabbana ya dhal karam ya wahiba kulla ni'am Hadha abi ni'mal abu min ajlina kam yat'abu ummi kadha an'am biha man mithluha fi fadliha barikhuma ya rabbana wahfadhhuma dawman lana. Akatuambia mnapenda, tukamwambia tuongeze tena. Sisi tulikuwa tunapenda kuimba, ikawa tunaona sauti nzuri, lakini hatujui maana yake nini. Unapokuwa talibul ilmu unasoma, kuna vitu vingine unavihifadhi lakini hujui maana yake nini, na alikuwa hatujui inamaanisha nini habari hii. Lakini maamururu zaman, napita inapita miaka inapita, unakuwa mkubwa, unafahamu, unakuja kujua lugha ya Kiarabu. Alhamdulillah, naikumbuka kasida hii sasa, kumbe maana yake ni makubwa sana. Maana yake inakukurubisha kati yako wewe na Mwenyezi Mungu na wazazi wako nyumbani, vipi uishi nao. Na hichi ni kitu muhimu sana. Sema ridha Allahu fi ridha alwalidaini wa sakhatu Llahi fi sakhati alwalidaini. Radhi za Mungu ziko pamoja na radhi za wazazi wawili, na hasira za Mungu ziko pamoja na hasira zao. Nani Mungu akiridhika, anaridhika baada ya wazazi wawili nao kuridhika. Ndio maana Qur'ani inasema anishkurli waliwalidayk, mwanadamu nishukuru mimi kisha uwashukuru na wazazi wako wawili. Mungu hakutaka kupambanua akasema nishukuru mimi tu, wazazi wawili achana nao, waliwalidaik, na wazazi wako wawili. Akatuambia hii ni dua, hamuifahamu sasa hivi, lakini mtakuja kufahamu maana yake baadaye. Ihfadhuha, ichukueni muihifadhi. Basi tukachukua wenyewe tukajihifadhi, na mimi leo naitoa kwa vijana, nao naambia waichukue waihifadhi. Wakitaka kuimba, wakiimba sijui kupanda baiskeli, waimbe hii kule nyumbani, wawaimbie wazazi wao wawili. Si nzuri? Ya Rabbana ya dhal karam ya wahiba kulla ni'am. Ukisikia sauti nzuri, mimi sina sauti nzuri, lakini kama hata mwenyewe imba ilikuwa ni sauti nzuri, inaharik mashair, unajua haya maneno mazuri. Na Uislamu tunapenda vitu vizuri. Uislamu tumezoeshwa na Bwana Mtume tabia ya kupenda vitu vizuri, mpaka Mtume alikuwa akipenda vitu vizuri. Mtume katika hadithi yake alisema, hubbiba li min dunyakum an-nisa'u wat-tib, ninachokipenda mimi katika dunia yenu ni kuwa na mke mzuri na mafuta mazuri. Mtume alikuwa akipenda vitu vizuri, anapenda vitu vizuri. Sasa wewe Muislamu ikitokea kwamba upendi vitu vizuri, utakuwa mtu wa ajabu, kwa sababu kila kizuri kimehalalishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wayuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. Qur'ani inasema halali utakayoiona yote halali ujue ni kitu kizuri, na haramu yoyote utakayoiona ni haramu ujue ni kitu kibaya, japokuwa akili yako inakwambia ni kizuri kile, lakini ni kibaya kwa kuwa ni haramu. Mungu kahalalisha vizuri, kaharamisha vilivyokuwa vibaya. Sasa ihifadhini nyimbo hii ili mupate kuiimba katika majumba na watoto wapate kuimba, na kina mama wawaimbie watoto zao, sio kumwimbia machozi yako yaeke nikifa utanililia. Kazi yako wewe unaota uliliwe tu ukifa. Unamfundisha nini mtoto? Ya Rabbana ya dhal karam ya wahiba kulla ni'am, ya Rabbana ya dhal karam. Anasema ya Rabbana, ewe Mola wetu, ya dhal karam, ewe mwenye utukufu, mwenye ukarimu, ya wahiban kulla ni'am, ewe mwenye kutoa neema zote. Na mwenye kutoa neema zote ni Allah subhanahu wa ta'ala. Wama bikum min ni'matin fa min Allah, neema yoyote mnayoiona nyinyi mnayo ijue kwa inatoka kwa nani? Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ziko ngapi duniani? Hazihesabiki. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha, na mkizihesabu neema za Mungu hamwezi kuzidhibiti. Sasa mwanadamu Moyo wake kwamba hii ni neema ya Mungu na hii ni neema ya Mungu. Ameniambia mmoja katika mainjinia wanaotengeza plani na kujenga majumba, anasema mpaka leo bado watu wengine wanamwambia ukimtengezea nyumba yangu hakikisha unafanya mpaka chooni kunapatikana television, kwa sababu kusu mnaikosa mimi mara nyingine niko chooni. Subhanallah, kusum anampita yuko chooni. Sasa yeye anataka akienda mpaka chooni, kakaa pale chooni anafanya haja yake huko, natizama kusum anafanya nini, ili asipitwe na lahadha min lahadhati kusum. Wewe unajua Mtume kafundisha nini mtu anapokwenda chooni? Na umekwisha kuzingatia kwa nini Mtume kafundisha vile? Kwa sababu kuna neema kubwa. Ile wakati wa kula tu hudhurisha kwamba hii riziki ni neema ya Mwenyezi Mungu, lakini watu wanakula huku music inalia, hata ile kukumbuka kwamba riziki hii kanipa Mungu, inawezekana jirani yangu hapa hajaipata riziki kama hii, mtu ahudhurishi kitu kama kile. Ndio maana Mtume anasema unapotaka kula sema bismillah, alhamdulillahi alladhi razaqani at'amani hadha at'am wa razaqanihu min ghairi hawlin minni wala quwwa. Haya maneno uyaseme wakati ndio baina yadaika taamun, mbele yako chakula hiki, sema namshukuru Mungu ambaye amenipa chakula hiki na akaniruzuku, min ghairi hawlin minni wala quwwa, bila ya shida yoyote kutoka kwangu wala ujanja wowote. Hii nimeipata kwa idhini ya Mwenyezi Mungu. Unakula riziki, lakini ndani ya moyo wako unakubali hata kwamba hii ni kazi ya Mungu kaifanya. Lakini sasa unakula huku system na nyumba inatikisika, wapi utakumbuka rehema za Mwenyezi Mungu na neema zake? Unaona wewe lazima ilikuwa ule leo. Ukishamaliza Mtume anasema sema alhamdulillahi alladhi at'amana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu ambaye ametulisha chakula hiki, wasaqana, na akatunywesha chakula hiki, waja'alana minal muslimin, na akatujalia tukawa miongoni mwa Waislamu. Hatua hatua, kila tendo unalolifanya unaambiwa mkumbuke Mwenyezi Mungu, kuikumbuka neema yake. Wadhkuru ni'mata Allahi alaykum. Ukishamaliza kula chakula kile, sasa unataka kwenda kukipeleka sehemu nyingine, umeshatia riziki tumboni, unataka kuitoa kwa njia nyingine. Sasa ndio unakwenda chooni. Ukifika tu katika mlango wa chooni, Mtume anasema sema bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'ith. Ya Rabb, nakuomba niepushe mimi na viumbe majini wa kike na wa kiume waliokuwa waovu. Khubuthi wal khaba'ith. Dua hiyo Mtume anasema sema maneno hayo unakwenda chooni. Pale mlango wa chooni kabla hujafungua, ingia kwa mguu wako wa kushoto, kisha sema maneno hayo. Ndani kuna vitu na viumbe vingine vibaya. Sasa Mungu akuepushe na shari zao. Unaingia ndani ya choo kile, unafanya haja yako. Sasa unaonaje umebanwa? Unaingia chooni, unajikamua, unaona kwamba hakutoki kitu na unauma uchungu. Hamjasikia mtu anasema mimi nimepelekwa hospitalini, haja ndogo haitoki, leo siku ya tatu sijapata kukojoa. Kesi kama hizi hamjawahi kusikia ndugu zangu Waislamu? Na labda hushtuki mpaka yale yakukute wewe, Mwenyezi Mungu asijalie yakukute. Sababu mwanadamu anaona kitu ambacho hakijamkuta kwake yeye ni very easy, maana jambo ambalo la quwwata la, halina maanake athari yoyote mpaka limkute yeye. Kila kitu tunasikia fulani kafa, lakini la yuhariku lana sakinan. Angalau ule msiba uwe karibu na yeye, labda asikie mtu wake wa karibu ndo kafa, kidogo atashtuka. Au aje afe yeye, wengine washtuki mpaka aje afe yeye. La, kumbe kifo kipo. Mwanadamu ana tabia ngumu na nzito. Sasa unaonaje umekaa katika kiti chako huku unatizama kusumu wako chooni kule, huku unataka kufanya kitu kile unachotaka kufanya hakifanyiki.
Mungu kablock njia zote. Utatizama kusumu wako chooni, utatoka wallahi bila kuvaa nguo mbele ya watoto wako wa kike na wa kiume. Jama, sijui kuna nini bwana, mambo yameharibika, hakutoki kitu. Unatafuta simu, unazunguka, badala ya kwenda chumba cha kulala unakwenda jikoni. Hujifanye nini? Unaokota mwiko unaopikia mama, unaona ndio simu unataka kupiga, waka umekuingia nini? Kile kitu ulichokitia katika tumbo hakitoki tena. Sasa Mtume ndo anakuambia tanguliza Mungu kwanza, ingia ndani, sema maneno haya. Ukishasema maneno haya, kikitoka salama wasalimini kile kilichokuwa ndani ya tumbo. Sasa toka chooni kwa dua vile vile. Dua gani? Bwana Mtume anasema alhamdulillah. Sema maneno alhamdulillah alladhi adhhaba anni al-adha wa afani. Hapo sasa umeshatoka chooni unasema alhamdulillah, sifa njema zote ni za Mwenyezi Mungu, namshukuru Mwenyezi Mungu yule ambaye adhhaba anni al-adha, ameniondoa udhia. Ni udhia kinachochukua ndani ya tumbo lako kina udhi. Sasa niambie wewe, umebakia wiki nzima hujatoa kitu kilichokuwa katika tumbo lako, wiki mbili, bali utasikia kuna mtu ana siku 15 au mwezi hajenda haja kubwa. Ni udhia au si udhia? Udhia mkubwa sana. Kule kutoa kile kilichokuwa ndani ya tumbo lako ni uzima mkubwa sana, lakini ulifikiri hili tena ukatoka au kikatoka kwa njia yake ambayo Mungu amekadiria itoke. Siku moja kule Kenya alipata mtu accident, akapelekwa katika hospitali ya Coast General Hospital ya pale Pwani Mombasa. Amekaa miezi mingi sana hospitalini, madaktari wamefanya mbinu zote za kumtibu. Mwisho wa yote matumbo yake yamehifadhiwa katika mfuko wa plastiki au mfuko wa rambo. Sasa hivi yako nje ya tumbo lake. Anakwenda, huwezi kufahamu mpaka akutizamia akufungulie, unaona utumbo ule umetoka uko nje ya mwili wake. Sasa uliza na wengine wanapata vipi haja? Kuna baadhi ya watu wanapata haja, haja zao zinatoka kupitia katika sehemu ya mbavu zao. Hapa palipokuwa na mbavu yake mtu ndio sehemu ya kutoa haja yake kubwa. Wewe unatoa haja zako kwa njia ambayo ya kawaida, unashindwa kusema alhamdulillah, unasema nyekee television, ukifunga bao linafungwa silioni hata dakika 5 hataki, manake kupitwa na mambo. Unampenda sana kuhusu mwewe. Basi sema Mtume sallallahu alaihi wasallam, yule mwenye kumpenda mtu siku ya Kiyama atafufuliwa naye. Si unampenda sana, hutaki kumkosa. Kama ungekuwa unampenda Mtume hivyo, hutaki kumkosa hata dakika 5, mpaka ukienda chooni ungekuwa min alfaizin. Hata lahadhati hutaki hata likupite jina la Bwana Mtume Muhammad. Popote unapokwenda wewe uko pamoja na Mtume Muhammad. Unampenda, unajifananisha. Kuna wengine wanajifananisha hasa, kuna wanawake wengine wanajifananisha hasa. Mie peni zangu na vile vile za Kusum vile. Nenda Kusum mwenyewe. Anasema Mtume, man tashabbaha biqaumin fahuwa ma'ahum fahuwa minhum. Anasema man tashabbaha biqaumin ushira ma'ahum, mwenye kujifananisha na watu atafufuliwa nao siku ya Kiyama. Sisi tunaomba tufufuliwe na Bwana Mtume, wewe ufufuliwe na Kusum siku ya Kiyama. Ushira ma'ahum, atafufuliwa pamoja nao. Hizi neema zote Mtume anakuambia zikumbuke pale unapotoka chooni ukafanya haja zako, sema alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu alladhi afani, Mwenyezi Mungu ambaye ameniafu, amenipa uzima, alladhi adhhaba anni al-adha, ambaye ameniondoshea udhia uliokuwa ndani ya tumbo langu, wa afani, na akanipa afya. Kutoka kwa hivi vitu na kupata uzima na afya baadaye. Kwa hiyo Waislamu kila mara tukiwa tunazikumbuka neema za Mwenyezi Mungu, ndio huyo mshairi wetu anatuambia, ya Rabbana ya dhal karam ya wahiba kulla ni'am hadha abi ni'mal abu min ajlina kam yat'abu. Ya Rabbana ya dhal karam ya wahiba kulla ni'am, ewe Mola mwenye kutoa neema zote zote unatoa wewe ya Rabb. Neema ya uzima unatoa wewe, na hatuijui faida ya uzima mpaka tunapokuwa wagonjwa. Taabani kitandani, hapo ndipo unaposema la uzima, ingekuwa nanunuliwa uzima kwa kiasi chochote cha mali ningeununua, na hivyo ingekuwa kweli. Tajiri mkubwa sana unaweza kusikia yeye kafa, kaacha mamilioni ya pesa katika akaunti yake. Sasa ingekuwa unanunuliwa uzima, pesa zote angekwangura katika benki akasema zote, bora zote tuwe maskini, lakini niupate uzima, nirudi tena katika afya. Lakini uzima haununuliwi. Mwenyezi Mungu anakupa ni hadia, pia unashindwa kusema alhamdulillah. Ya wahiban kulla ni'am hadha abi, ana muarrif baba yake sasa. Hadha abi ni'mal abu min ajlina kam yat'abu ummi kadha an'am biha man mithluha fi fadliha. Hadha abi, huyu ndo baba yangu ya Rabbi. Kama omba Mungu, ya Rabbana ya al-karam ya wahiban kulla na'am, hadha abi, huyu ndo baba yangu, huyu ndo mzazi wangu. Tena anampa sifa, ni'mal abu, baba mzuri kama huyu sijapata kuona. Wewe baba pale nyumbani anapokuambia mwanao kilima kama hichi, utafurahi au hufurahi? Kaomba hadha abi ni'mal abu. Labda amekuja wageni, sema wageni wangu, huyu ndo mzazi wangu, baba mzuri kama huyu sijawahi kuona. Lakini sio kwa unafiki, maana sisi watoto mpaka unafiki tunaufanya kwa wazazi wetu, nifaq. Huyu ndo baba, unafanya taarifu vipi? Eh bwana, tuzetu huyu nani huyu ananiambia huyu dingi tu hapa hapa mtaani, kumbe babake. Baba, sisi tunaambiwa ridha za Mwenyezi Mungu ziko katika ridha za wazazi wawili. Kisha Mtume alisema aljannatu tahta aqdami al-ummahat. Kuna mmoja aliona haya kumfanya introduction mzazi wake, kwa sababu mzazi wake kafujika fujika, anapomwona yeye na yeye anajiona kidogo yuko katika hali nyingine, educated person, manake mtu ana uwezo na ile. Basi wenzake wanaambia vipi, huyu nani wako uko naye? Akaambia hiki kizee kimoja tu cha mtaani pale, nataka kumpeleka sehemu fulani. Kumbe mzazi wake eti anaona haya kwamba huyu ndo alonizaa mimi. Anajiona yeye kanawiri, anajiona katika hali nyingine, anaona amdharau yule alomzaa. Sisi tunafika hadi hiyo, ndugu zangu Waislamu, tunaona haya kuwaambia wenzetu kwamba huyu ndo baba mzazi au huyu ndo mama alonizaa. Wewe mtu gani unaona haya kumuarifu mzazi wako mbele ya watu? Na lipi linakufanya ukaona haya wewe na wewe umetoka pale, umetoka katika mti wa mgongo wa baba huyu au tumbo la mama huyu? Leo unaona haya mpaka kule kusema tu kwamba huyu ni mzazi wangu, eti kwa kuwa wewe umesoma. Sasa umesoma mpaka wapi? Uwe na madigirii yanatoka ardhini mpaka mbinguni, lakini mtambui baba, wewe motoni tu siku ya Kiyama. Kwa sababu Mtume anasema aqul liwalidayhi mal'un. Na Mtume katika hadithi nyingine anasema kullu dhunub, madhambi mengi sana mengi sana ambayo anayatenda mwanadamu hapo ulimwenguni, yuakhiruha Allahu ma yashau ila yaumi alqiyama, Mwenyezi Mungu madhambi hayo malipo yake anayaakhirisha mpaka siku ya Kiyama. Labda malipo yake huwezi kuyaona leo hapa, unafanya madhambi lakini malipo yake Mwenyezi Mungu anayaweka mpaka siku ya Kiyama. Mtume anasema illa uququl walidaini, isipokuwa dhambi la kuwafanyia ubaya wazazi wawili. Fa innahu yuajjalu li sahibi, dhambi hili Hapo hapo duniani Mwenyezi Mungu analeta adhabu yake kwanza mapema. Utaona mtu kila anapokamata hafiki, kila analolifanya hafanikiwi, hapeleki rada yake ya akili kwamba nimefanya nini kwa wazazi wangu wawili. Atakachokiona yeye, bwana mtaa huu kuna wanga, wameniroga kweli kweli, nilikuwa na kazi nzuri, leo kazi nimefutwa, nilikuwa na kila kitu mimi, leo sina kitu, na mnaniona sasa hivi hali yangu taabani. Bwana mzee fulani, mzee huyu anaroga kweli kweli. Kumbe kamkosea mamake nyumbani, kamkosea babake nyumbani, maskini hana habari. Na unapojua matatizo ndio mwanzo wa kuyatibu, lakini kama hujui tatizo utakaa vile vile, kwa sababu madaktari wanasema ukishajua maradhi umeshayatibu. Sasa wewe hujui hata tatizo lako nini, kumbe tatizo lako aqul liwalidayhi, umeshindwa kuwafanyia ihsani wazazi wako wawili. Sasa hapa ulimwenguni Mungu analeta adhabu zake kabla ya akhira. Wakati wa Mtume kulikuwa na bwana mmoja akiitwa Alqama, kisa maarufu mnakijua. Alqama, Mtume alipata barua au salamu kutoka kwa mke wake Alqama, ambaye Rasulullah, kijana wako anaumwa sana. Kijana maarufu bitaa, maarufu bisala, maarufu bisadaqa, maarufu biihsan. Analetea barua Mtume, anambia Alqama maridhun wa fi washaki almaut, anaumwa sana na yuko karibu kutoka roho. Mtume akampeleka Suhaib, akampeleka Bilal, akamwambia laqinuhu shahada, mpeni talqini ya shahada, mwambieni la ilaha illa Allah, amkumbuke Mungu, atamke kilima cha mwisho. Walipokwenda wakamwambia la ilaha illa Allah kaanna shafataihi aljibali, midomo yake utafikiria ni jabali, haiwezi hata kunyanyuka. Na hivi ndivyo anavyokwenda mbele ya haki mtu jabbar. Kile kilima cha tauhidi siku ya kutoka roho kinakuwa kizito katika ulimi na mdomo, utafikiri umefungwa mavyuma mdomo huu, hata kunyanyuka kidogo haunyanyuki, kufunguka au funguki. Na haya ni kweli. Mtizame mtu wakati roho inatoka, na wakati roho inatoka tunaambiwa tumsomee mayiti surati Yasin, iqra'u ala mautakum surati Yasin, msomeeni maiti wenu surati Yasin, kwa sababu tusahilu ala khuruji ruh, inaleta tashili ya kutoka kwa roho, usahali unapatikana pale. Na hili ni jambo ambalo lipo na kweli. Siku moja niliwahi kwenda kumkagua mtu fulani alikuwa katika sakaratul maut. Basi ulikuwa ukiingia tu katika nyumba unaanza kusikia sauti yake kabla hujafika katika chumba chake, namna anavyonguruma, sakaratul maut. Basi watoto wake, jamaa zake karibu wamejitahidi sana kumpa angalau qatratan min alma, maji wanampa kwa kijiko, lakini mdomo ameufunga na kijiko hakipiti, hata hayo maji hakuna hata tone moja linapita kuingia katika jofi yake, anaunguruma tu. Basi ndani ya nyumba kwa mbali kulikuwa kunaimba music ya rusha roho ndani ya nyumba. Nyumbani kwa mtu anatoka roho, kuna music tena ya rusha roho. Mmemchukua sijui mchana jua linawaka ndo namchukua, mumeo mfunge kamba, usimfunge mimi nanyakua tu. Siku ya mtu kuondoka ulimwenguni, Sayyidina Yahya na Sayyidina Isa waliitaja siku hii kwa aina yake, wasalamun alayhi yawma wulida wa yawma yamutu wa yawma yub'athu hayya. Nasema wassalamu alayya, na amani iwe juu yangu mimi siku ya kuzaliwa, siku ya kufa na siku nitakapofufuliwa. Ile siku nzito ile siku ndio unaaga dunia, unawaaga watu wako, unaaga kila kitu chako. Basi nikaambia fungeni music hapo na taarabu yote zima, nikamsomea suratu Yasin, wallahi alazim, akaanza kupungua katika kunguruma kwake.
Mungurumo wote kaanza kupotea. Kisha akaweza kuchukua kijiko na mtoto wake akamnywesha na akapokea maji mpaka nikimaliza sura tu Yasin. Mgonjwa yule alikufa baadaye. Lakini sura tu Yasin ni sura ambayo wakati anapokuwa mtu anatoka roho angalau msomee, angalau anapewa. Sasa Alqama kenda akapewa talqin, mdomo mzito. Wanaulizana watu vipi? Wakaja kumwambia Mtume, kina Suhaib, kina Bilal, akamwambia Rasulullah, ajaza, ameweza ameshindwa, hakuweza kutamka kilima cha la ilaha illa Allah. Akamwambia kuna matatizo gani? Akamwambia hatujui. Akamwambia mtafuteni mzazi wake. Yupo mzazi wake? Ambaye ndiye ana mzazi wake wa kike, mamake. Akamwambia mwiteni, mwambie Mtume swalla sallam anakuhitaji, kama anaweza kuja aje, la kama hawezi, ni mtu mzima sana, mimi nitakwenda, mwambieni abakie na kuja. Mama aliposikia Mtume ndo anamuita, anasema hata kama siwezi kwenda kwa miguu nitasota, lakini niitikie mwito wa bwana Mtume. Akafika kwa Mtume. Mtume akamwambia, ewe mama wa Alqama, saddiqini alqaul, nipe maneno ya kweli katika hili nitakalokuambia, niambie ukweli, au kama hutoniambia ukweli, Mwenyezi Mungu ataniteremshia wahi kutoka mbinguni, ataniambia kila kitu, wewe usinifiche. Mama ikawa hana budi ya kusema ukweli. Ambaye nitakwambia kweli ya Rasulullah, unasemaje? Akaambia naam, nataka kukuuliza, kaifa kana halu waladak, ilikuwaje hali ya mtoto wako? Kaifa kana halu waladik, ilikuwaje hali ya mtoto wako? Akamwambia Rasulullah, muti'an lillah saiman, alikuwa anafunga, alikuwa akisali, alikuwa akimtii Mwenyezi Mungu, mema yote alikuwa akiyafanya. Na hilo siwezi kusema uongo kabisa, ni mtu mwema kabisa kwa Mola wake. Akaambia sasa tuambie, na wewe je, vipi hali yako na mwanao? Je, kuna uelewano wowote? Akaambia la, ana alaihi sakhita, mimi nina hasira na yeye hasira kali sana, mimi hatupatani huyu bwana, yeye anapatana na Mungu wake tu, lakini ana alaihi sakhita, mimi nina hasira na yeye, na leo anakufa, anakufa na hasira zangu. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, basi hili ndio litakuwa tatizo lilofanya mpaka shahada isiweze kupita katika mdomo wake. Sasa kwa nini? Akamwambia naam, innahu kana yufaddilu zawjatahu alayya, yeye alikuwa akimwona mke wake ni bora kuliko mimi. Na haya tunayafanya wengi. Siku ya kuoa ndio siku ya kuwataliki wazazi. Na wengine wanasema kabisa, kama unataka maisha mazuri na mimi na ufaidi kutoka kwangu, mke huyo anamwambia mume, usiniweke nyumba moja na wazazi wangu. Na sisi tunapeana mawaidha hayo hayo, bwana usimweke mkeo na wazazi, utapata tabu. Mwingine anatoa taabiri mbaya zaidi, anaambia bwana, wale masanamu wawili kule nyumbani kawatoe kwanza kabla ya mimi sijaenda kukaa. Masanamu wawili ni baba na mama. Hajaona taabiri kama ya kuwasema au kuwaziba, anasema masanamu wawili. Kwa hiyo mwanzo wa kuingia tu katika nyumba, anaanza mzazi kuasiwa na kupewa maneno machafu na mabaya, ihtiramu inapotea. Kwa hiyo anasema kana yufaddilu zawjatahu alayya, alikuwa akimfadhilisha sana mke wake kuliko mimi. Mimi nikimwambia kitu kwanza sema bwana, haiwezekani, japo kitu kizuri, lakini mke wake akimwambia moja kwa moja sema hicho kishapita hicho bila kupingwa. Na wana bahati wanawake, bahati yao kubwa wanawake. Haya ninayosema ndugu zangu Waislamu ni mambo ambayo tunayo wengi, kwa sababu mwanamke nyumbani ana kontroli ya kila kitu, kuanzia mume mpaka nyumba mpaka kila kitu cha nyumbani. Imebakia tu kumwambia mumewe, kama sijasema nenda kasali usiende. Na itakuja siku moja hiyo itakuwa pia kuja msikitini kusali kwa ruhusa za wake zetu. Utaona mume anakwenda anaendeshwa Utafikiri mke ana remote, anapotaka yeye ndivyo mume anapokwenda. Atakachokisema mke pale nyumbani ndio hicho hicho, kio cha kheri, kio cha shari, ndio hicho hicho. Hivi ndivyo watu wetu walivyo, wako na nguvu, nguvu kubwa sana. Na hili jambo Waislamu, kama mtu aamini afanye uchunguzi, yeye mwenyewe afanye uchunguzi, afanye uchunguzi katika nyumba yake mwenyewe, aone namna alivyokuwa na nguvu mke wake pale nyumbani. Tena yeye hana nguvu za hivyo, nguvu zake zote ziko katika mikono ya mke wake. Mke wake anachokitaka ndicho kitakachokuwa. Akimwambia hiki kinafanyika hicho hicho, kiambia usifanye hivi, hakifanyiki hicho hicho. Sasa ilikuwaje? An-nisa'u qawwamati 'ala ar-rijal, wanawake ndio wasimamizi wa wanaume. Na mtu anakuambia hivyo, bwana, mimi nakwenda kwa vice president sasa hivi. Mimi ni maneno nasema ati vice president ndio mke wake, lakini sio kweli. Bora useme mimi nakwenda kwa president sasa hivi, wewe ndio vice president, na pia pengine uvae hata kuwa vice president, kwa sababu awamu zote zinatoka kule. Mke ndio mwenye kusema fulani unaweza kuzungumza naye, fulani usizungumze naye, fulani mpe zaka, fulani usimpe zaka, fulani msaidie, fulani usimsaidie. Akishasema mke basi amekwisha. Leo tufanye hivi, harusi yetu ya mwanetu tufanye hivi, kaja fulani anataka kuposa tumpe, anashauriwa kwanza. Utasikia baba zima anasema mtu akija anaposa mwanao, amekuja kumposa mwanao. Wewe ndio baba, ngoja kwanza twende huko makao makuu tusikilize. Wewe ushajua mke wako atapinga tu, japo hakuna manake sababu yoyote ya kupinga. Na sisemi kwamba wanawake wasishauriwe au wanawake wasishirikishwe katika mambo, lakini tusiwe manake kila kitu mtu waachia wao, kila kitu wanasarifu wao, ndio kila kitu mpaka cha kheri cha shari zote wanafanya wao. Anakwenda kule anauliza tena anaingia tena tafuta maneno, atikasahau, kumbe anaogopa hata ile kusema direct anaogopa, anaanza kutafuta nguo yako nzuri leo, umependeza leo. Si useme tu moja kwa moja kaja fulani, kwa kuwa wewe unajua mkeo atapinga, unaanza kutafuta channel za kuzungumza, na mwisho anasema fulani. Tena mara nyingine unamwanzia wewe eti fulani naye kaja kuposa nyumbani kwetu. Sasa wewe ushasema eti fulani, unadhania atakubali yeye? Kwa strong mwambie bwana, kaja fulani kaja kuposa na harusi tupange, tunaifanya, unasemaje? Unataka ushauri, mazungumzo yanakusha. Lakini wewe umemwachia yeye zimama al-umur, kila kitu umekiacha, unaharibikiwa. Kwa hiyo huyo kama huyo alikuwa na tabia, mimi si chochote mbele ya mke wake, anamfadhilisha sana mke wake kuliko mimi. Basi yeye anakufa leo, lakini mimi sina hata hamu naye yeye, na afe. Mtume akasema haiwezekani, huyu atakwenda kuchoma huyu na Mwenyezi Mungu, kusema na akachomwe. Mtume akamwambia Bilal, lete kuni. Bilal na Suhaib wakatafuta kuni, wakazikusanya, akaziwasha moto. Mtume akasema kamleteni sasa, tuanze kumchoma sisi kabla hajachomwa na Mungu. Mama akaona habari ya kuchoma mwanangu sasa ni habari nzito. Moyo pale pale ukarudi, kaambia Rasulullah, madha tafal, unataka kufanyaje? Unamchoma, si unataka kumsamea wewe? Sasa kabla hajachomwa na mwenyewe Rabbul Alamin, tunamwanza sisi hapa na hiyo kuchoma hapa bashara tu. Mama akasema basi basi, laqad afautu an, nimemsamehe. Fildatu kabidi, hiki kipande cha maini yangu ya Rasulullah, tuharikha binnar, unakiwasha moto, nimemsamehe. Mtume akasema hebu katizameni haraka, shahada imetoka haijatoka? Wakifika Bilal akifika katika mlango tu kunasikia la ilaha illa Allah, shahada imetoka, ametamka kalima tauhid kwa mama ufunguo alikuwa nao yeye, ulimi ukapita. Wewe leo unashindwa kusema huyu ndo mamangu kwa sababu unamuona eti mchafu mchafu. Mbona mkogeshe basi? Mkogeshe basi awe msafi, mvishe nguo nzuri. Wewe nguo nzuri unanunulia mahawara wako tu, ununulie hata mamako nyumbani. Mvishe, mlishe, mweke vizuri, jengee na yeye nyumba yako.
Na mfungulie na yeye mambo yake apate kuwa mzuri. Wewe ndio uliomfanya mchafu mpaka wewe unaona haya kumharibu. Wewe ndio uliomtupa, sasa unaona haya mwenyewe. Sasa wewe hukumheshimu mzazi wako, unakwenda kumheshimu mzazi wa mwingine. Ndipo pale watu wanapoishi kijabari jabari, kiunyama unyama tu katika ulimwengu. Lakini sema hadha abi ni'mal abu min ajlina kam yata'abu. Hadha abi, huyu ndo babangu, ni'mal abu, baba mzuri kama yeye sijawahi kuona. Tena min ajlina, kwa ajili yetu sisi watoto nyumbani, kam yataabu, ni mara ngapi baba yangu anapata shida. Fikiria wewe sasa hivi ni umri una miaka 30. Angalia uko kote miaka yote hiyo ulikuwaje wewe? Ukila chakula, nani anatafuta chakula, nani anahangaika? Ukiwa mgonjwa unapelekwa hospitalini, unapoa, unarudi tena. Nani kahangaika haya yote kama sio baba na mama? Lakini haya yote huyafikirii, unaona wewe ilikuwa ni lazima uishi, ilikuwa ni lazima ukae usome. Tena mara nyingine wao ndio walikusomesha elimu ile ambayo wewe umeipata mpaka unawadharau wao, umeipata kwa wao kukupeleka. Leo inakuwa kama mfano wa mti unachongewa na matunda yake, mashikini. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia laana zinamiminika kwa mtu kama huyu asiyojua ubora na fadhila za wazazi wawili. Hadha abi ni'ma al-abu min ajlina kam yataabu, mara ngapi anapata shida wazazi wetu kwa ajili ya kutufanyia maisha yao wapate kuwa mazuri. Sio wengine mzazi halali nyumbani, anawaza fulani sasa hivi kishakuwa mkubwa na sijui nimweke wapi, sina mahali pa kumweka. Mara nyingine utakuta unakwenda katika family, katika nyumba, watu wanakaa katika chumba kimoja tu, baba analala kona huku, mama analala hapa, watoto katikati, chumba kimoja tu, watu wote. Baba sio kwamba hana, manake njia, anawaza afanye nini, anashindwa. Mtu kuibashiri haki yake na mke wake pia anashindwa, kwa sababu ya nyie watoto mko pale. Mara nyingine utakuta yeye yatanazalu an haqihi, anaziachilia mbali haki zake kwa ajili ya watoto. Saa nyingine wazazi wana njaa pamoja na watoto wao, lakini wanaona kwamba sisi hiki tulichokuwa nacho hapa nyumbani tukipika cha watu wote hatutosheki. Kwa hiyo wanapika, watoto wanakula, wao wanasurvive, wanakaa vile vile na njaa zao, watoto wapate kula washibe. Mara nyingine mzazi anasema hii homa hii alikuwa na mwanangu, bora ingekuwa nayo mimi, ingekuwa mambo yanakuwa transfer, ningeichukua mimi nikamsaidia. Wewe unamwombea. Sasa ingine mtu anaona babake ana mali, anawaza hii bwana kibuda hiki kina roho ya paka, hakika sijui kitakufa lini, si tunataka kutumia hafi. Na hiyo ni sahali. Kuna wengine wanatajara, wanachukua nyundo, hata wanamgonga nayo mzee anakufa, wanachukua mali, wanakwenda wanatumia. Ummi kadha an'am biha man mithluha fi fadliha barikhuma ya rabbana wahfadhhuma dawman lana ya rabbana ya dhal karam ya wahiba kulla ni'am hadha abi ni'mal abu min ajlina kam yat'abu ummi kadha hadha abi ni'mal abu min ajlina kam yat'abu ummi kadha an'am biha man mithluha fi fadliha. Anasema ummi kadha, hata mama yangu huyu, an'am biha, neema nyingi mimi naneemeka nafurahika kwa ajili ya kupatikana kwa mama huyu. Ile kupatikana kwa mama tu katika ulimwengu ni furaha kubwa mtu akiwa na mzazi wake. An'am biha wa man mithluha fi fadliha, ni nani alikuwa kama mfano wa mama kwa ubora? Hakuna alikuwa kama mama. Basi anaomba mwisho, anasema barikhuma ya rabbana, Wabarikie ewe Mola wetu, wabarikie wazazi wawili, wahfadhhuma, tena wahifadhi wazazi wawili, dauman lana, tena wahifadhi daima, sio sasa hivi tuna kesho na kesho kutwa, daima na milele kwa ajili yetu sisi. Basi Mwenyezi Mungu awahifadhi wazazi wetu, awajalie wazazi wetu waishi mukarramin, wafe mukarramin, wafe muazzazin, wafufuliwe muazzazin, tuwe nao peponi pamoja na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Insha Allah taala wiki itakayokuja tutakuwa na Ghazwatul Fath, vita vya kufunguliwa kwa Makkatul Mukarrama baada ya Bwana Mtume Muhammad kufukuzwa Makka. Sasa anarudi tena Makka Bwana Mtume akiwa yeye ni aziz. Insha Allah taala tumuombe Mungu atupe uzima na uwezo wa kuja kueleza vita vya Fathi. Kesho kama kawaida tuko msikiti wa Mlandege tafsiri al-Quran, na kesho kutwa msikiti wa Mabati. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.